Jumla ya ajali 14 zimeripotiwa kwa mwezi Mei 2025. Wilaya Kaskazini A, Kaskazini B na Magharibi A zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni ajali tatu sawa na asilimia 21.4 kwa kila wilaya ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Mei 2025 na mwezi Aprili 2025. Idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwezi Mei 2025 zimepungua kwa asilimia 48.1 na kufikia ajali 14 kutoka ajali 27 kwa mwezi wa Aprili 2025. Mwezi wa Mei 2025, wilaya Kaskazini A, Kaskazini B na Magharibi A ndiyo zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni ajali tatu kwa kila wilaya, na wilaya Kaskazini B imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni ajali 7 kwa mwezi wa Aprili 2025. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi Mei 2025 na Mei 2024. Idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimepungua kwa asilimia 30.0 na kufikia ajali 14 kwa mwezi Mei 2025 kutoka ajali 20 kwa mwezi Mei 2024. Wilaya Kaskazini A, Kaskazini B na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi kwa mwezi Mei 2025 ambazo kulikuwa na ajali tatu kwa kila wilaya, na wilaya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi kwa mwezi Mei 2024 ambapo kulikuwa na ajali 4. Kwa upande wa idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi Mei 2025, jumla ya waathirika 34 wameripotiwa kwa mwezi Mei 2025, ambapo waathirika 30 walikuwa ni wanaume na 4 ni wanawake. Wilaya ya Micheweni imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni waathirika 10 sawa na asilimia 29.4 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Mei 2025 na mwezi Aprili 2025. Idadi ya waathirika waliofariki kwa mwezi Mei 2025 imepungua kwa asilimia 31.8 na kufikia waathirika 15 kutoka waathirika 22 waliofariki kwa mwezi Aprili 2025. Idadi ya juu ya waathirika waliofariki kwa mwezi Mei 2025 imeripotiwa kutoka wilaya Kaskazini B ambapo kulikuwa na waathirika 4, na mwezi Aprili 2025 waliripotiwa zaidi kutoka wilaya Magharibi A ambapo kulikuwa na waathirika 6. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Mei 2025 na mwezi Mei 2024. Waathirika waliofariki kwa mwezi Mei 2025 wameongezeka na kufikia waathirika 15 kutoka waathirika 14 waliofariki kwa mwezi Mei 2024. Idadi kubwa ya waathirika waliofariki kwa mwezi Mei 2025 wameripotiwa kutoka wilaya ya Kaskazini B ambapo kulikuwa na waathirika 4, na mwezi Mei 2024 wilaya Kaskazini A na Magharibi A ndiyo iliyokuwa na waathirika zaidi ambapo kulikuwa na waathirika watatu kwa kila wilaya. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Mei 2025 na mwezi Aprili 2025. Waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Mei 2025 wameongezeka kwa asilimia 46.2 na kufikia waathirika 19 kutoka waathirika 13 kwa mwezi Aprili 2025. Ambapo kwa mwezi Mei 2025 wilaya ya Micheweni ilikuwa na idadi kubwa ya waathirika waliojeruhiwa ambayo kulikuwa na waathirika 9, na mwezi Aprili 2025 idadi kubwa ya waathirika waliojeruhiwa ni kutoka wilaya ya Kaskazini B na Kusini ambapo kulikuwa na waathirika watatu kwa kila wilaya.
Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Mei 2025 na mwezi Mei 2024. Waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Mei 2025 wameongezeka na kufikia waathirika 19 kutoka waathirika 11 waliojeruhiwa kwa mwezi Mei 2024. Wilaya ya Micheweni imeripotiwa kuwa na waathirika wengi waliojeruhiwa kwa mwezi Mei 2025 ambapo kulikuwa na waathirika 9, na wilaya ya Kaskazini B imeripotiwa kuwa na waathirika wengi waliojeruhiwa kwa mwezi Mei 2024 ambayo ilikuwa na waathirika watatu. Idadi na aina ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi Mei 2025. Miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani waliojeruhiwa na waliofariki kwa mwezi Mei 2025, waathirika wengi walikuwa ni abiria ambao walikuwa ni 17, wapanda baiskeli na pikipiki 10, na waendao kwa miguu 4 na madereva watatu.